Siku ile tulirudia kutembea na gunia ya pesa nchini ndio tuliharibu uchumi na kuharibu bei ya mboga na bidhaa nyingine. Nikiangalia zingine, mwingine anasema kwamba ni mambo ya kujitakia, ufisadi ndio kiini cha haya yote. Huyu ni Robert akiwa kaunti ya Kisii. Mwingine anasema ndio, hii ni siasa, kila mwaka wa siasa bidhaa za chakula hupanda, ndio serikali iwe na pesa za kampeni. Huyu ni Frederick akiwa Umoja Inako. Kupanda kwa sukari, maziwa na unga imetokana na kiangazi katika nchi yetu. Kusingizia serikali ni makosa na inachangia siasa mbaya. Huyu ni Jimson akiwa Molo. Boniface akiwa Kisii anasema Uhuru anajua amenaswa na NASA, ndio sababu anataka bidhaa muhimu zibaki vilevile, waje kutu honga na 200. Wakenya tuwe waangalifu. Ni mambo ya kujitakia, ufisadi ndio kiini cha haya yote. Hujatueleza jina. Jambo Zubeda, si jambo. Hili swala limeletwa na siasa za cartels katika millers. Hatari hii ambayo ipo sasa ni ya kujitakia na ya kubuni kitu, lazima hatua za haraka zichukuliwe kudhibiti hali. Huyu ni Max akiwa kaunti 21. Shukran sana kwa kauli hizo, tutakuwa tukisoma zaidi tunapoendelea na mjadala huu. Nilivyokuarifu awali, tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu sana.
Asante sana.
Umeshtushwa na zile jumbe ambazo zinaingia kwamba asilimia 61 wa Kenya wanaamini kwamba kuna hatari?
Sijastuka kwa sababu kule mashinani hiyo ndio hali ilivyo, hivyo ndivyo mwananchi wa kawaida anasikia. Lakini ningetaka kusema kando na siasa kuna sababu tatu ambazo zimesababisha ukosefu wa mahindi na hali ya kuongezeka kwa bei. Sababu ya kwanza ni hali ya mazingira, ile tunaweza kuita natural factors, hiyo tunaweza kuelezea baadaye. Sababu ya pili ni mikakati ya kiserikali, hiyo tunaita government policies, hiyo pia tutaangalia baadaye. Sababu ya tatu ni social factors, zile hali za kijamii. Nikiguzia moja moja kwa haraka haraka ndio ndugu yangu achangie. Tukirudi kwa hali ya kimazingira, kwa mfano mwaka uliopita tunajua Wakenya wote wanajua tulipata ugonjwa wa lethal maize saccharosis disease kule upande wa Narok, na uzalishaji wa mahindi kutoka eka moja ukashuka kutoka magunia 45 ikakuja mpaka 25 leo hii. Kwa hivyo unaona sasa uzalishaji umepungua kwa kiwango kikubwa. Jambo la pili, kuna hali ya ubadilikaji wa weather, climatic change. Tunajua sasa msimu wa mvua huwezi ukatabirika vizuri, wakulima wanapanda mara moja mvua inyeshi. So kuna hayo mambo ya kimazingira. Nikikuja kwa mikakati ya serikali, kila mmoja wetu anajua serikali ya Jubilee imestakiwa kwa kiwango kikubwa sana kwa kukosa kusimamia mali yetu sawasawa. Kuna hali ya ufisadi kama vile mmojawapo hapo amesema siku ile magunia ilianza kubeba pesa kutoka kwa benki fulani kuenda kwa barabarani, hapo ndio shinda yetu ilianza. Kwa hivyo mikakati ya serikali haijawekwa vizuri ili kuhakikisha kwamba kuna food security. Ukiangalia kwa mfano kwa zile nyanja tano za uzalishaji, na uniruhusu niseme kwa kimombo zinaitwa economic sectors. Public economic sectors ni tano. Kuna moja inaitwa primary sector. Hiyo ni ile ya kuzalisha mali kutoka kwa ardhi, kulima, ufugaji, kuchimba madini, kuchimba mafuta. Hiyo ni primary sector. Sekta ya pili inaitwa secondary sector. Hiyo ni ile ya value addition, hali ya kuongeza dhamana ya bidhaa. Kama kuna mayai ya kuku tuibandilishe iwe keki za mikate. Kama kuna maziwa tuibandilishe iwe yogurt. Hiyo ndio value addition. Sekta ya tatu inaitwa tertiary. Tertiary ni ile inapeana huduma za kusupport kama vile transport, kama vile bodaboda, kama vile insurance. Sasa kwa mfano ile pesa 6 billion ya Uwezo Fund ni asilimia ngapi ilienda kuzalisha mali? Ukifuata vizuri Zubaida, utaona mkakati ya serikali hapo ilienda kasoro kwa sababu vijana wetu walipewa zile pesa wakanunua bodaboda, wakanunua vinyozi, wengine wanaenda kufungua salon. Hiyo ni tertiary sector, hawakuenda kuzalisha mali. Sio pesa mingi ilichukuliwa ikaenda kufuga kuku, sio pesa nyingi ilichukuliwa ikaenda kulima nyanya na mboga. Kwa hivyo sasa primary sector ambao ndio kitega uchumi kikubwa sana cha kila nchi, ama secondary sector ambao ni ya kuongeza dhamani ya bidhaa, hiyo serikali yetu haijatilia maanani.
Zile sekta zingine mbili ningetaka kutaja ni kwamba kuna moja inaitwa quaternary sector. Hiyo ni ile hali ya kuweka hekima na kufanya research. Ukikumbuka watu kama KARI, kama KEMRI ama IRRI, wale wanafanya uzalishaji wa dhana na mawazo na libraries na kuhifadhi. Sekta ya mwisho inaitwa quinary sector. Hiyo ni ile ya utaalamu wa juu ya consultancy kama ile sasa tunafanya hapa leo na ndugu yangu. Hiyo pia haizalishi mali sana, inapeana hekima ili inaweza kutumika kuzalisha mali. Kwa hivyo mikakati ya serikali haijawekwa vizuri. Nikikuja hapa swala la kijamii, kila Mkenya anajua vizuri sana. Tulipojihesabu mwaka wa 1999, Wakenya tulikuwa watu milioni 20. Miaka 10 baadaye sasa tulipojihesabu 2009 tulikuwa milioni 40. Sasa unaona kwa miaka 10 tumeongezeka watu milioni 10. Saizi tunavyoongea hapa Zubeida, Wakenya tuko milioni 45. Unaona sasa idadi ya watu imeongezeka na ile ardhi na ile mashamba tulikuwa tunatumia kuzalisha haijaongezeka. If anything, mashamba ile tulikuwa tunazalisha nayo imepungua, kwa sababu kama baba yangu alikuwa na vijana watano miaka 20 iliyopita, leo tunapoongea halikatakata ile shamba eka mbili, heka mbili, heka mbili, kila kijana akapata kisehemu. Kwa hivyo the land that we use to produce is shrinking. Kwa hivyo tunaweza kueleza kisayansi hasa kwa nini kuna upungufu wa chakula bila kuweka siasa. Siasa ni baadaye, lakini ukitaka nisaidie mwenye anatutazama, hizo sababu tatu: kimazingira, kijamii, alafu na sasa mikakati ya serikali. Na utakumbuka vizuri pia kijamii, hivi majuzi Wakenya wetu wengi tumehama kutoka mashambani, inaitwa rural urban migration. Wakenya wengi tumehamia mijini. Kwa hivyo idadi ya watu ile inategemea chakula cha kununua inazidi kuongezeka kila siku, na wale wanazalisha wanapungua kila siku. Kwa hivyo unaona sasa chakula kitaendelea kupungua kama hakuna mikakati itafanywa.
Daktari, kweli leo umetufunza na umeturejesha.
Sasa mafundisho ndio hao.
Sasa si, hata nimeshindwa nitauliza swali lipi?
Darasani.
Uliza swali nikujibu.
Hadi mwelekezi wangu anasema umeiva kama ndizi.
Asante.
Yaani umetueleza mikakati yote na kwa utaratibu kama mwalimu darasani.
Mimi ni mwalimu, mimi ni mhadhiri wa chuo, haujui?
Ndiposa walikuchagua uwe mhadhiri. Najua, si ndio nasema kwamba
Ukikuja nitakupea shahada.
Naam, daktari umetuelezea kwa kina mambo yalivyo, kwa sababu kwa sasa unapoangalia mazingira yalivyo na hali ilivyo nchini, wengi wanasema ni serikali, lakini umetutajia pia ni mojawapo ya zile sababu tatu ambazo huenda zimechangia katika ukosefu wa vyakula.
Yes. Ndio.
Umemsikiza mhadhiri vile ambavyo amesema. Wewe kama mwanauchumi, je, unakubaliana na kile ambacho amekisema ama unadhani ni nini haswa ambacho kimesababisha hali ambayo tunaiona sasa, mfumuko wa gharama ya maisha, mtu hawezi kugharamia ama kumudu kununua pakiti moja ya unga?
Ndio.
Nini ambacho unakiona kama mwanauchumi ambacho kimesababisha hali hii?
Okay, shukran Zubeda and asante sana daktari kwa kutuelimisha. Kwangu kenye ningesema ni kama kwamba kama nchi tumeamka siku moja na tumejipata ya kwamba hatuna mahindi na hatuna unga, na maswali ambayo wananchi wanauliza ni maswali ambayo ni muhimu, kwa sababu tukiangalia kama venye serikali inapanga na ile ambayo tunaita SGR, Strategic Grain Reserve, tunakuanga si ile SGR nyingine,
Oh, si ile SGR ingine ya reli.
Sio ya reli.
Tunafaa kuwa tumepanga at least miezi 6 mbele ya vile ambavyo tunavyotumia bidhaa.
Kabla.
Lakini pale tunavyojipata leo ni ya kwamba ni kama hatuna mahindi, na ni kama hakuna mtu ambaye aliona kwamba wakati huu hatungekuwa na mahindi. Ndipo tunajipata ya kwamba tumeanza kununua mahindi, tumeanza kuleta mahindi kutoka nje, na pia hakuna mahindi ama hakuna unga unaotosha kwa wananchi huko kwenye maduka. Kwa hivyo swali kwangu pia, swali kuu ni kama ambapo kuna mtu ambaye amelala kwa kazi yake. Na ni kama vile Wakenya wanavyouliza mahindi yetu yalienda wapi? Kwa sababu hayako kwenye stores na lakini hatuna mahindi. Si ati hizi mahindi imefichwa ama imekaliwa mahali.
Na kando kuwa mwanauchumi, wewe pia ni mwana anayehusika na masuala ya ushuru. Kwa sababu umetaja mambo ya mahindi, umetaja mambo ya unga. Tunakumbuka kwenye hotuba yake ya mwisho kabla ya uchaguzi, Rais Uhuru Kenyatta alifafanua vyema kwamba tunaondoa ushuru katika unga wa mahindi. Akasema pia tunaondoa ushuru kwa mahindi ambayo yanaagizwa kutoka nje katika kipindi cha miezi 6. Je, mahindi hayo yamekuja? Na iwapo yamekuja, yamesaidia vipi Katika kunusuru hali na kuondolewa kwa ushuru katika unga wa mahindi, je, kumesaidia kwa vyovyote au hilo pia limetekelezwa au la?
Ya mikakati iliyowekwa ni mbili. Aliondoa ushuru kwa kuingiza mahindi ambayo yanaliwa ni binadamu na pia mahindi ambayo inatumiwa ni wanyama, ile yellow maize. Lakini pia alitoa ile 16% ama VAT kwa mahindi ambayo ishafanywa ile value addition kwenye duka. Lakini tukumbuke ya kwamba hii mikakati imeanza kukuja in place wiki 2 kama zilizopita. Kama hivi tunavyoongea sasa, hiki chama cha wanaosiaga mahindi wamesema ya kwamba mahindi ya kwanza yameanza kuingia jana kutoka Ethiopia na kutoka Mexico, na kuna consignment nyingine pia inakuja siku ya Jumatatu. Lakini hii mahindi itachukua, kumbuka hii mahindi itachukua at least wiki kama 4 kufika kwenye wanaosiaga mahindi. Au wanaosiaga mahindi wanatumia wiki zingine kama 2 kusiaga mahindi na kuipackage ile ili iweze kwenda kwenye maduka. Kwa hivyo tuna account wiki zingine kama 6. Hizo mikakati ambayo iliwekwa wakati huo ndipo tutaanza kuona the impact. But sasa hata tunavyoongea, so for the next kama wiki 6 ambazo zinakuja, either bei iendelee kupanda ama bei ibaki venye ilivyo. Hiyo mikakati haingekuwa na impact immediately kwa sababu hizi mahindi hazikuwa Kenya, zinatoka nchi zingine za mbali kama Mexico. Wengine hata wanauliza kama kutoka angle ya bei kama it makes sense kuingisha mahindi kutoka Mexico.
Naam.
Ukiangalia safari ambayo meli lazima ifanye, hayo mahindi yatafika hapa na shilingi pesa ngapi? Kwa hivyo tunaangalia muda wa at least miezi kama 6 kabla hiyo mikakati tuanze kuona ya kwamba bei ya unga inashuka.
Naam, na ndiposa labda turejelee hilo daktari ambalo ametuelimisha hii leo kwamba mvua ilianza kutunyea lini? Kwa sababu wengi wanauliza, kwani huenda taifa la Kenya linachukua mikakati ya haraka ya kipindi kifupi, bali haizingatii ile mipango ya kipindi kirefu ambayo itaweza kunusuru hali mambo kama haya yakijitokeza, kwa sababu mara ngapi tumeangazia ripoti kutoka eneo la Rift Valley ambalo ni mojawapo ya kitovu kinachozalisha vyakula humo nchini, tunawategemea, lakini wanaenda kupiga foleni katika ile halmashauri ya nafaka nchini kupeleka mahindi yao, yananunuliwa kwa bei nafuu, lakini sasa tunaagiza mahindi kutoka nje. Iweje hivyo?
Swali nzuri hilo Zubeida. Huyu mwenyekiti wa wanaosiagisha mahindi na ngano anaitwa Nick Atkinson, ni rafiki yangu sana na ni CEO wa kampuni mojawapo kubwa sana hapa nchini, na mimi nimefanya kazi hapo miaka 7 zaidi. Aha, kwa upande wa uuzaji. Kwa hivyo naelewa kidogo mambo ya mahindi, mambo ya North Rift kama Grain Basket. Shinda yetu kama Wakenya iliingia wakati serikali ya Jubilee hasa ilikosa kutazamia yale mambo muhimu sana. Walianza kujiegeza na kujilainisha kwa hali ya kisiasa mapema sana, huku wakasahau kisehemu kikubwa sana cha uchumi. Utakumbuka vizuri sana kabla Kibaki hajaondoka mwaka wa 2008 alizindua ruwaza ya Vision 2030. Hiyo ni mpango wa miaka 22. Utakumbuka vizuri sana Kibaki alipoingia kwa serikali alizindua ruwaza kwanza ya miaka 5 inaitwa Economic Recovery Strategy. Hiyo ilikuwa strategy ya katikati ya 2002 na 2008, miaka 5 hiyo alipotimiza. Na utakumbuka vizuri sana ndio alifufua KCC, ndio alifufua KMC, ndio alifufua KFA, mambo kama hayo. Sasa hakazindua ruwaza nyingine ya 22 years ya ruwaza ya Vision 2030. Na hiyo iko na mipango mizuri sana. Sasa kile kidogo serikali ya Jubilee ilifanya, iliondoa macho yao kwa mpango wa Vision 2030 na huku hawakuleta mpango mbadala. Na mimi nimesikika nikisema kwa vyombo vya habari kwamba kama kuna rais anaweza kusahaulika haraka sana ni Rais Honorable Uhuru Kenyatta, kwa sababu tutamkumbuka kwa nini? Sababu tutakumbuka Kibaki sababu ya ruwaza Vision 2030 na ile mikakati alifanya ya kiuchumi itamfanya akumbukwe miaka mingi.
Kwa hivyo mikakati ambayo ilikuwa imeweka kabla ya kipindi hiki haikutekelezwa, ndiposa huenda tunajipata katika hali kama hii.
Sasa kwa sababu sasa utapata kile sasa tunasikia kila asubuhi ni standard gauge railway. Na unajua hiyo ilikuwa kwa mpango ya ruwaza Vision 2030. Sasa ukiangalia bila kuweka siasa yoyote, ukiangalia hasa hakuna mradi standard wa Jubilee anaweza kusimamiza vizuri mradi wowote ule ametimiza, zile barabara amemalizia, hiyo standard gauge railway, hii free maternity, hiyo yote iko kwa ruwaza. Sasa kama tungepata mtu wa kufocus Kwa Ruwaza Vision 2030 sasa hatutapata ile tunaita reactive strategies. Sababu sasa vile tunafanya kama vile ndugu yangu amesema, ni kama tumeamka asubuhi tukapata hakuna mahindi. Kwa nini? Si tuko na idara ya tuko na ministry ya agriculture.
Lakini kile ambacho wamekuwa wakisema mara kwa mara wanasema kama kuna kitu ambacho wamewekeza kama serikali ya Jubilee ni katika miradi ya kunyunyizia maji mashamba kwa mfano. Wengi pia kwenye ruwaza yao ama kwenye manifesto yao walianzisha ule mradi wa Galana Kulalu ambao walisema utasaidia katika kukabili uhaba wa vyakula humo nchini. Lakini wengi wamekuwa wakikosoa mradi kama huu, wanasema mbona sasa tuwe hatuna chakula ilhali zaidi ya shilingi bilioni 7 ziliwekezwa katika mradi huo mmoja wa Galana Kulalu.
Tukiangalia huo mradi wa Galana Kulalu, on average unapatiwa at least bilioni 3 kila mwaka. Hii serikali ya Jubilee wamekuwa wakipewa karibu shilingi bilioni 3 kila mwaka. Venye hii shida ya mahindi ilipoanza kama mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu hivi, tunakumbuka ya kwamba tuliona unga wa mahindi ambao umeandikwa Galana, na Wakenya wengi hata waliotumia walisema ya kwamba quality yake si mzuri, si kile ambacho walikuwa wana expect. Lakini unga pia uliisha kwa sababu haukuwa mwingi. Na hiyo ilikuwa one of the measures serikali ilijaribu kusaidia wananchi huo wakati, kwa sababu pia huo unga ulikuwa very cheap kwa mwananchi. Lakini mradi wenyewe ni kama haujafanya kazi, haujafanya kenye ambacho ulikuwa ufanye. Sababu zenyewe hatujaambiwa. Lakini pesa ambazo zimewekwa kwenye huo mradi ni mingi. Tunaangalia zaidi ya shilingi bilioni 10 katika huo mradi pekee.
Kwa hivyo kwa maoni yenu mnaona kwamba si kwamba miradi haijawekwa, ile hali ya kufuatilia na kuona utekelezaji wake, hapo huenda ndio tatizo liko, na pamoja na lile swala la ufisadi ambalo linatajwa na watazamaji, au tatizo liko wapi? Kwa sababu umetutajia kwamba mara nyingi viwango vya uzalishaji vinaenda chini. Kwa nini viwango vya uzalishaji vinaenda chini? Kwa sababu hatuwezi kuambia mtu usipate watoto wawili, usipate watoto watatu. Hilo limekosa kufanyika. Idadi ya watu inaongezeka, viwango vya uzalishaji vinaenda chini. Wewe ndugu zako wamepewa ardhi, ni tofauti na vile ambavyo mlikuwa mnakuza vyakula mlipokuwa wadogo.
Ndio. Ndio.
Tatizo linakuwa ni kwa nani? Ni nani anastahili kufuatilia kuona kwamba vitu kama hivi vinatekelezwa ili kupunguza uwezekano wa kuzuka kwa hatari kama hii?
Bado jukumu tutalirudisha bado kwa serikali, kwa sababu ni serikali inapaswa kuweka mikakati ya ile tunaita land tena. Land tena ni hali ya kumanage yale mashamba tuko nayo, ndio uzalishaji wa chakula chetu isipungue na huku idadi ya watu inaongezeka. Tuko na shinda kadhaa. Shinda mojawapo sana sana ile ilipiga huo mradi wa Galana Kulalu ni corruption. Hiyo tumesikia wabunge wakisema, tumesikia watu wakisema kuna pesa ziliwekwa hazikutoa yale matokeo tulikuwa tunatarajia. Kwa mfano, badala ya kuvuna gunia 50 bags per acre, tulivuna sijui gunia 8, gunia 10.
8.
Sasa uzalishaji ukapungua kwa kiwango kikubwa. Huku mambo yakiendelea, tunasikia serikali inatengeneza mandimbwi ile tunaita water pans. Sasa kunanyesha kwa mfano. Huku kwetu kule pwani Mombasa watu wamesombwa na maji, kule Garissa watu wameanza kusombwa na maji. Mbona hatusikii Eugene Wamalwa, waziri wa maji, akija kutuambia zile bwawa 10 tulijenga ndo hizi zilikuwa empty, sasa zimejaa maji. Mbona maji ya Uasin isombe watu na kumbe na huku tumechimba mandimbwi? Kwa hivyo mimi naona focus ndio kasoro. Focus ndio kasoro. Jambo lingine, ukiambia Mkenya kwamba hatuna chakula, anafikiria tu mambo ya mahindi, mambo ya ngano na mambo ya mchele, vitu tatu. Lakini ulimwengu mzima hivyo vitu vitatu haviwezi vikabeba nchi ambao sasa tunaelekea kuwa watu milioni 50. Alright? Sasa kutafanywa nini? Serikali inapaswa ifanye mikakati ya kupanua the food spectrum. Siku moja Wakenya watakumbuka tulimchekelea waziri wa fedha siku zile alikuwa anaitwa Ben Githae. Aliposema nyinyi Wakenya bwana, amukeni, fikirieni kukula punda, fikirieni kukula panya, fikirieni.
Kula panya, naam.
My friend, that is the direction. Kwa gazeti ya jana, sijui ni ya jana ana ni ya leo, imeonyesha nchi nyingine sana wana rely on insects. Na kama kuna continent iko na wadudu wengi ambao wako na protein nyingi sana ni Afrika. Lakini ukiambia Mkenya tufikirie mambo ya kukula kumbikumbi, utakumbuka wenzetu wa Western, wa Baluya na wengine wanakula kumbikumbi kwa mfano. Lakini sasa haikuliwi kama chakula mojawapo ni muhimu kwa jamii, inakuliwa tu kama hobby ama part time. Sasa tungetaka Serikali ipeane pesa. Mauniversity wako wengi sana, wapewe pesa, wafanye utafiti, tuone ni nini tunaweza kuongeza. Mimi napongeza, juzi nimesikia kuna butchery ya donkeys, ya punda hapa Naivasha. Sasa nyama ya punda inachinjwa, inakuwa packaged, inapelekwa ng'ambo. Sasa tuzindue, sababu wenzetu wana China walipokuja hapa, si wanakula umbwa, wanafanyika nini? Hakuna. Sasa ni ile kasumba tu ya Uafrika, tutasomeshwa tuondoke kidogo, tuongeze spectrum yetu ya chakula.
Ndio.
Na mimi najua sasa Zubeida, watu wengi sana hawanipendi.
Naam, ni daktari. Na tulikuwa na Tulikuwa na kipindi kimoja ambapo tulikuwa na mhadhiri ambaye amezindua ulaji wa wanaitwa nani hawa crickets.
Cricket.
Chuo cha JKUAT kimekuwa kikifanya utafiti kuhusiana na swala hili.
Oh.
Mtazamaji, je, unakubaliana na mawazo ambayo yanaletwa kwetu kuhusiana na ni nini ambacho kimesababisha hali ya njaa au ongezeko la bei za bidhaa humu nchini? Jana tuliangazia taarifa ambapo Wakenya wameanza kuingia katika mataifa kama vile Uganda kununua bidhaa ambazo ni adimu, ambazo bei yake ni juu hapa nchini Kenya. Je, unaona suluhu inaweza kuwa nini? Tutaendelea na mjadala huu muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.